Serikali itaendelea kuwapa kipaumbele makandarasi wazawa ili waweze kuthubutu kujitosa na kumudu zabuni za ujenzi. Kwa kufanya hivi kutaleta faida mbalimbali ikiwemo fedha mtakazolipwa zitaweza kuwekezwa humu humu nchini, lakini pia kutoa ajira za kutosha kwa vijana wetu na kuleta maendeleo endelevu. Mambo mengi yamesemwa likiwemo la kuvunjika moyo. Nataka niwasisitize, msivunjike moyo. Serikali tunajua uwepo wenu, tunajua umuhimu wenu. Kipaumbele tutatoa kwa makandarasi wazawa, tukifahamu kwamba pesa tutakayowalipa itazunguka humu humu nchini na itakuza uchumi wetu, lakini pia tunatengeneza ajira kwa vijana wetu na kuleta maendeleo endelevu. Hatuwezi kuwa na Tanzania ya viwanda kuwanufaisha makandarasi wa nje peke yao. Ni lazima makandarasi wa ndani wanufaike pia. Kwa serikali yenu inafanya kila inaloweza kukuza uwezo wenu, lakini pia kuwajengea njia na mbinu za kuweza kupata kazi nyingi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Kwani ni kweli kabisa makandarasi wanatakiwa kujitathmini utendaji wao, kwani pamekuwepo na mashaka kwamba baadhi ya makandarasi utendaji wao umekuwa sio unaozingatia maadili na sheria za ujenzi, na hata wakati mwingine wamekuwa wakiweka gharama za miradi zisizo halisia. Lakini nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo makandarasi ambao ni waadilifu sana na ambao wako tayari kufanya kazi kwa weledi huku wakizingatia gharama halisi za mradi. Na ni imani yangu kwa kuwa baada ya mkutano huu makandarasi watajirekebisha pale walipokuwa na mapungufu ili kuweza kuaminiwa na waajiri, hasa au hususan serikali.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.